Naam, asante sana na jioni hii hapa tuanzie pale nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba uokoaji katika eneo la mashariki mwa Urusi wanakuambia hawakupata mtu yeyote ambaye alinusurika kwenye mabaki ya helikopta ambayo ilitoweka ikiwa imebeba watu takriban 22, wengi wao wakiwa ni watalii. Ndege hiyo ambayo ilitoweka siku ya Jumamosi baada ya kupaa kutoka katika kambi moja karibu na volkano katika rasi ya Chamkata. Maafisa wanasema kwamba miili 17 ilikuwa imepatikana kufikia sasa. Eneo hilo ambalo ni kivutio maarufu cha watalii ni maarufu kwa volkano zake. Chanzo cha ajali hiyo bado hakijafahamika. Ajali kama hizo hutokea mara kwa mara katika eneo la mashariki mwa Urusi ambalo lina watu wachache na linakabiliwa na hali mbaya ya hewa. Miaka 3 iliyopita watu 8 waliuawa wakati helikopta ya watalii ilipoanguka katika ziwa huko Chamkata. Helikopta ya MATT ambayo ilitoweka kwenye rada siku ya Jumamosi ilikuwa na watalii 19 pamoja na wafanyakazi watatu. Mabaki hayo yamepatikana siku ya leo Jumapili asubuhi katika eneo lenye milima, gavana katika eneo hilo amesema kwenye Telegram. Picha ambazo zimechapishwa katika programu hiyo ya ujumbe wa Wizara ya Dharura ya Urusi zimeonyesha vifusi vya helikopta vikiwa karibu na mteremko karibu na kilima kikubwa chenye miti. Maafisa wamesema kwamba mabaki hayo yamepatikana karibu na eneo ambapo helikopta hiyo ilipotea katika rada. Afisa katika Wizara ya Dharura amesema kwamba miili 17 imepatikana hadi hivi sasa na utafutaji wa wale ambao bado hawajapatikana umesitishwa na inatarajiwa kuendelea siku ya alfajiri ya Jumatatu. Shirika la habari la Interfax la Urusi limeripoti kwamba hitilafu huenda imesababishwa na ukungu. Awali maafisa wamesema kuwa ukungu mzito ulikuwa unatatiza juhudi za uokoaji. Ndege hiyo inayomilikiwa na Viet Aero, kampuni ya mchakato ambayo hupanga safari za watalii, ikiwa imeundwa wakati wa enzi za Kisovieti, helikopta hiyo ya M8 bado inatumika sana nchini Urusi. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba wakati huo Urusi inasema kwamba ina imani ndogo kuwa Trump ataumaliza mzozo wa Ukraini. Msemaji wa ikulu ya Urusi amesema kwamba Urusi haitarajii mafanikio ya haraka ya upatanishi wa kutafuta suluhu ya vita nchini Ukraini iwapo Donald Trump atachaguliwa tena kuwa rais wa Marekani. Kiongozi huyo alikuwa akitoa ufafanuzi kufuatia madai ya awali ya rais wa zamani wa Marekani na mgombea wa sasa wa urais wa chama cha Republican Trump kwamba angeweza kumaliza mzozo wa Urusi pamoja na Ukraini ulioanzishwa na serikali ya Moscow kwa siku moja tu. Hata hivyo, ameongeza kuwa kusema ni jambo la kufikiria kwamba angalau rais wa Marekani ajaye atatoa tangazo katika hotuba yake ya kula kiapo kwamba Marekani inaunga mkono amani na kwa hivyo basi itahitimisha msaada kwa Ukraini. Marekani inatajwa kuwa ni sehemu ya mzozo wa Ukraini kwa mchango wake wa silaha, lakini kiongozi huyo pamoja na uhusiano wa Urusi pamoja na Marekani huendelea kuwa ni mbaya zaidi kwa miongo kadhaa. Anasema taifa lake haliegemei kwa yeyote kati ya Trump pamoja na Kamala Harris, mgombea wa chama cha Demokrati. Na kule nchini Poland tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo ameitaka Ujerumani iwalipe fidia ya vita. Rais wa Poland Duda kwa mara nyingine tena ameitaka Ujerumani ilipe fidia nchi yake kwa uharibifu ambao uliupata wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia. Rais huyo amerejea madai hayo siku ya leo katika hotuba yake ya maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 85 tangu Ujerumani chini ya utawala wa Wanazi ilipoivamia Poland. Akizungumza katika mji mdogo wa Yelu uliokuwa wakati huo karibu na mpaka kati ya Ujerumani pamoja na Poland, rais huyo amesema kwamba suala la kusamehe na kukiri makosa ni kitu kimoja, lakini kulipa fidia ni suala jingine. Rais Duda ni miongoni mwa viongozi wa ngazi za juu wa chama cha kifahidhina kilichowahi kuiongoza serikali. Wakati huo serikali ya PiS ilikuwa na mahusiano mabaya pamoja na Ujerumani, ambapo Poland ilishinikiza Ujerumani ilipe fidia ya jumla euro trilioni 1.3. Serikali ya sasa ambayo inaongozwa na Waziri Mkuu Donald Tusk, ambayo ina maelewano pamoja na serikali mjini Berlin, iko kwenye mazungumzo pamoja na Ujerumani yaliyoanza mwezi Julai juu ya suala hilo la fidia. Na tunaambiwa kwamba Borrell ameshtushwa sana na mauaji ya mateka sita wa Israeli. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema kwamba ameshtushwa na mauaji ya mateka sita raia wa Israeli waliokuwa wakizuiliwa na kundi la wanamgambo la Hamasi. Miili ya watu hao imekutwa katika mji wa Rafah katika ukanda wa Gaza. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi za juu katika Umoja wa Ulaya ameandika kupitia ukurasa wake wa X kwamba watu hao wasiokuwa na hatia walipaswa kurudishwa kwa familia zao salama. Borrell ametoa mwito wa kufikiwa usitishwaji wa mapigano na kurudishwa kwa mateka ambao waliobakia. Familia za walioshikiliwa mateka zimetoa wito wa kufanyika mgomo nchi nzima kuanzia siku ya kesho na kushindikiza serikali kufikia makubaliano ya kuachiliwa huru wanaoendelea kushikiliwa mateka katika ukanda huo. Mwito huo umekuja baada ya jeshi la Israeli kupata miili ya watu sita waliokuwa mateka wa Hamas katika njia za chini kwa chini kwenye miji ya kusini mwa Gaza mwa Rafah. Kuuliwa kwa watu hao kumeibua hasira miongoni mwa familia zao. Na tunaambiwa kwamba muungano ambao unapigania uhuru New Caledonia wameteua kiongozi. Muungano wa vyama vinavyodai uhuru katika jimbo la New Caledonia umeteua mwanasiasa maarufu wa upinzani anayeshikiliwa jela na Ufaransa kuwa kiongozi wao. Christian Teini anayezuiliwa jela nchini Ufaransa alikamatwa kufuatia maandamano ya vurugu yaliyofanyika katika jimbo hilo ambalo liko chini ya himaya ya Ufaransa katika ukanda wa Pasifiki. Kiongozi huyo anayejiita ni mfungwa wa kisiasa alikuwa ni miongoni mwa wanaharakati saba ambao wanapigania uhuru wa New Caledonia walipopelekwa nchini Ufaransa mwezi Juni, hatua ambayo ilizusha vurugu mpya katika kisiwa hicho na kusababisha vifo vya watu 11. Kuteuliwa kwake siku ya jana Jumamosi kuongoza muungano wa kisoshalisti wa kupigania ukombozi kunatishia kuleta utata katika juhudi za kumaliza mgogoro katika jimbo hilo uliosababishwa na mpango wa Ufaransa wa kutaka kuleta mageuzi ya sheria ya uchaguzi katika eneo hilo. Wakazi asilia wa jimbo hilo wanahofia Ufaransa inataka kuzuia malengo yao ya kupigania uhuru kamili katika jimbo lao. Na tunaambiwa wafanyakazi katika uwanja wa ndege wa Kenya wamesitisha mgomo. Chama cha wafanyakazi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kenya kimesema kwamba mgomo wa wafanyakazi uliokuwa umepangwa kufanyika siku ya kesho Jumatatu wamesitisha. Wafanyakazi takribani 10,000 wa chama cha muungano wa shirika la safari za anga Kenya wanapinga mipango ya serikali ya nchi hiyo ya kutaka kuingia makubaliano ya uwekezaji pamoja na kampuni ya India ya Adani kutanua uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta na kuipa mamlaka ya usimamizi uwanja huo. Chama cha muungano huo wa wafanyakazi wa JKAI pia kimeitaka serikali izuie kampuni hiyo ya India kuchukua hisa na kufuta mara moja safari za kuelekea India kesho Jumatatu. Ujumbe wa viongozi wa serikali pamoja na wasimamizi wa uwanja huo wa ndege, wafanyakazi hao wamesema ikiwa serikali itakiuka masharti hayo, mgomo wao utaanza mara moja.